Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 25 ya mwaka A, kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Leo tutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 16a. Ni kipengele cha Injili kinachohusu ufalme wa mbingu unafanana na nini hasa. Yesu anatoa mfano ili kuweza kuwajulisha mitume wake na wafuasi wake na wote wanaomsikiliza ufalme wa mbingu upoje au unafanana na nini. Na basi yeye katika mfano huu atasimulia unafanana na wafanyakazi walioalikwa kufanya kazi katika shamba la mzabibu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoongelea masuala ya kazi, bila shaka ni swala nyeti, swala ambalo linagusa maisha ya kila Mkristo. Mtu asipofanya kazi kawaida hajisikii vizuri. Tukiacha wale wavivu, ndugu zangu katika Kristo, katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, katika hali ya ubinadamu, mtu anajisikia ni mtu pale anapokuwa ana kazi ya kufanya au pale anapokuwa anampata kazi ya kufanya. Akikosa kazi au akikosa ajira, hajisikii mkamilifu, anajisikia mpweke, anajisikia huzuni, kwa sababu anajiona kama vile hatumiki kwa ajili ya faida sio ya wengine tu, lakini kwa faida ya mtu binafsi. Kazi huwa inamfanya mtu awe na utambulisho, inafanya mtu ajisikie mtu, inamfanya mtu ajione wa maana hapa duniani. Bila kazi mtu anajiona kwamba hana thamani hapa duniani. Kwa kazi inampa thamani mtu. Ukiacha wale ambao ni wavivu, kuna wale ambao ni wavivu wanapenda kuasilia kuwa wavivu, kuto kufanya kazi, kukaa na kunywa pombe tu na kadhalika. Lakini tuseme sehemu kubwa ya watu waliopo katika ulimwengu huu wanapenda kufanya kazi. Na kufanya kazi ikiwa na maana kwamba ya kupata ajira, ya kuweza kuajiriwa, kuweza kufanya kazi na kupata chochote cha kujikimu katika maisha na kujiendeleza. Watu ambao wanapata kazi, wanapata ajira na kufanya kazi ili waweze kujikimu na kujiendeleza, wanajisikia kuwa wana thamani hapa duniani, wanajisikia kuwa wanatumika ili dunia iweze kuwa mahali pazuri pa kuishi. Na penginevyo wanapokosa basi kazi, wanapokuwa hakuna ajira, inapokuwa wanahangaika huku na huku kutafuta ajira na kadhalika, wanajisikia vibaya kwa sababu wanajisikia kama vile bado hawajakamilika, hawajioni kwamba wana thamani, kwa sababu kukosa kazi unawafanya wawe tegemezi. Kukosa kazi unafanya wakose mahitaji mengine muhimu ya kawaida ya kila siku. Kwa Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni na watu hawa ambao wapo hawana kazi, na yupo bwana mmoja ana shamba la mizabibu. Sasa anapenda watu kwenda kufanya kazi, anapenda kualika watu wakafanya kazi katika shamba la mzabibu. Anatafuta wafanyakazi, anatoa ajira. Kwa hiyo akawa anaenda anakutana na watu, anawakaribisha waweze kufanya kazi katika shamba hili la mzabibu. Anakubaliana nao makubaliano yake na hao watu kwamba utaenda kufanya kazi kwenye shamba langu na nitakulipa mwisho wa siku dinari moja, au basi tungesema shilingi 1000 au 10,000. Kwa mshahara wa kawaida wa Mtanzania wa leo, kwa siku mtu anaweza kalipwa shilingi ngapi sijui, labda tuseme shilingi 10,000. Basi akubaliana na wao kwamba kwa mwisho wa siku nitawalipa shilingi 10,000. Akiwa katika matembezi yake tena anakutana na wengine wakati wa saa 6 mchana akatoka, akakutana tena na watu wengine wamekaa bila kazi, bila ajira, bila nini. Akamwambia, mbona mmekaa tu hivi hamna cha kufanya na kadhalika? Akasema hatuna kazi, hamna wa kutuajiri. Akawaalika na hawa akamwambia, mkafanye kazi katika shamba langu. Lakini hawa hatuambiwi hawa wa mwisho, hawa waliokutana nao saa 6 alikubaliana nao shilingi ngapi, hatuambiwi alikubaliana nao shilingi ngapi, wala aliowaita saa 9 hatuambii pia kwamba alikubaliana nao shilingi ngapi, hatuambii kwamba walikubaliana shilingi ngapi kwa wale waliokuja pia mara ya mwisho saa ya 11, yani karibu saa 12. Ndugu zangu katika Kristo, pia kwenye masaa ukiangalia makini sana ni masaa ambayo binadamu huwa anapenda kusali. Saa 3 asubuhi, saa 6 mchana, saa 11 au saa 12 jioni. Mara nyingi ni wakati ambao watu wanapenda kumwomba Mungu wao katika masaa hayo, iwe kwenye dini ya Kiislamu, iwe kwenye dini ya Kikristo. Haya ni masaa mara nyingi ambayo watu wanasali na kumwomba Mungu awajalie chochote katika maisha. Na wakati huo basi Mungu anatoka na kualika hawa watu, kama nilivyosema, anakubaliana na wale wa kwanza kwamba atawalipa dinari moja. Hao wengine hatujui kama alikubaliana nao kwamba angewalipa dinari moja, kwa sababu tunaambiwa Wakamjibu, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Naye akawaambia, nendeni nanyi mkafanye kazi katika shamba la mizabibu. Au wengine aliwaambia tu mkafanye kazi katika shamba la mizabibu, hakuambia ni kiasi gani. Lakini tunaambia basi mwisho wa siku unapofika, anapotakiwa kuanza kuwalipa sasa, anawaita wale waliokuja mara ya mwisho kabisa, anawalipa denari moja. Wale waliokuja saa 9 anawalipa denari moja, na wale waliokuja pia saa 6 anawalipa denari moja, na waliokuja asubuhi anawalipa denari moja. Kama mnavyoweza kuona kiubinadamu, Yesu alikuwa anaelewa kabisa. Sisi kibinadamu hatuwezi kubali swala kama hilo. Tunaona kwamba mimi nimefanya kazi toka asubuhi, unanipa sawa na aliyekuja jioni. Kweli kimantiki haiji, haina maana kuona kusema kwamba kazi yangu haina thamani, lakini basi inabidi tukubaliana na yule ambaye ni mwajiri wetu, yule tajiri. Akishakubaliana na wewe kwamba ni denari moja, ni denari moja. Sasa usitarajie kwamba mwisho wa mwezi unapata sawa na yule aliyekuja katikati ya mwezi, au mwisho wa mwezi unapata sawa sawa na yule aliyekuja karibu mwishoni wa mwezi. Hiyo ni swala la tajiri peke yake. Kwa nasema kwamba sisi kibinadamu tutaanza kulalamika, binadamu wataanza kulalamika, ah, bwana imekuwaje unamlipa huyu sawa na mimi, na mimi nimekuja toka asubuhi, nimefanya kazi toka asubuhi, nimechoka sana, ningestahili zaidi na zaidi na zaidi. Yesu anasema kumbukeni mambo ya mkataba. Wakati wa mkataba mlikubalianaje na Mungu? Utafanya kazi hii nitakulipa denari moja. Je, mwisho wa siku alikulipa denari moja? Kama alikulipa denari moja, shukuru Mungu, nenda zako. Acha kulalamika kwamba mwenzako kapewa denari moja kama wewe au kapewa denari moja kama wewe japokuwa amekuja kwa kuchelewa. Katika ufalme wa mbingu hamna mpangilio kama wa kwetu wa kibinadamu kusema kwamba kwa sababu nimefanya kazi masaa mengi kuona nastahili kulipwa pesa nyingi. Kwa hiyo nastahili kulipwa pesa nyingi kwa sababu nimefanya kazi masaa mengi. Hapana, katika ufalme wa mbinguni hii denari ni neema, ni neema ya Mungu. Hii denari ni baraka za Mungu. Baraka za Mungu kulingana na mkataba wake kati yetu na yeye wa kutuleta hapa duniani tufanye kazi katika shamba lake. Kwa jinsi tutakavyofanya kazi, wewe ambao umeanza mapema kabisa katika umri wako kuanza kuwajibika kufanya kazi katika shamba la Bwana, na yule ambaye ataanza katikati huku baada ya kuwa amechelewa chelewa, na yule atakayeanza labda mwishoni mwa maisha yake, neema ya Mungu iko sawa kwa wote. Haikupendelei wewe kwa sababu ulianza mapema, wala haimbagui huyu kwa sababu alichelewa, haimbagui huyu kwa sababu alikuja wa mwisho. Neema ya Mungu ni sawa kwa wote, na katika ufalme wa mbinguni ni hivyo hivyo, wote tuna thawabu inayolingana kulingana na kazi tuliyoifanya, kulingana na kuitikia mwaliko wa Mungu kufanya kazi katika shamba lake. Sasa kama umekuja asubuhi, usiende kulalamika, Bwana Mungu, mimi nimefanya siku zote, mbona unanilipa sawa na yule aliyekuja jana? Hiyo sio juu yako. Hata Yesu anasema nina haki mimi kama mwajiri wako kufanya nitakalo na pesa yangu. Tulikubaliana na wewe denari moja, nimekupatia au sijakupatia? Kwa nini unalalamika? Kama ningekupa pungufu ungelalamika, lakini tulikubaliana denari moja. Sasa na huyu aliyekuja mwishoni nimeamua kumpa pia denari moja. Je, mimi sina uhuru wa kutenda wema sawa kwa wote kwa kile ambacho ni changu? Utanipangia wewe? Kwa ndugu zangu katika Kristo, tuache kumpangia Mungu kutoa neema. Mwacheni Mungu atoe neema kulingana anavyopenda na anavyoamua yeye, kwa sababu yeye ndio anayezimiliki neema hizo. Kama ananipa neema mimi ambaye nimeanza toka asubuhi kufanya kazi sawa na yule ambaye ameanza jioni, ni juu yake, ni yeye ndiye anayejua. Lakini yeye ni mwema kwa wote, yeye ni baba wa wote, habagui. Kwa hiyo tuache kulalamika. Katika mantiki yetu ya kibinadamu ni sawa, labda tungependa sisi ambao tumeanza mapema tupendelewe zaidi, labda. Hapana, Mungu anatuona sisi ni binadamu na ni ndugu, tunapaswa tuelewe sisi ni ndugu. Kama nimesaidiwa mimi nilikuwa sina kazi, akaja na mwingine naye akasaidiwa kwa sababu alikuwa na kazi, kwani nitaki kwamba mwenzangu apewe pungufu na mimi nipewe zaidi? Tuache ubinafsi. Katika neema za Mungu inabidi tuachane na ubinafsi. Neema za Mungu ni neema ambazo zinatujia sisi wanadamu na zinatujia kulingana na uwezo wetu wa kuitikia mwito wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tunaitikia vizuri, tunalipwa kulingana na mwitiko wetu na hakuna upendeleo pale. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, mfano wa ufalme wa mbingu au mfano wa ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unafanana kabisa kama mwajiri tajiri ambaye basi anatoa ajira kwa kila anayemkuta.
Lakini yeye kwa sababu ndio mtoa ajira, ana uwezo wa kuamua ni kiasi gani amlipe kila mmoja. Sisi ambao tunaajiriwa kwenye kazi hii au kwenye shamba hilo, hatuna haki ya kuanza kumuuliza au kumdai kwa nini anamlipa yule kingi zaidi au kwa nini anamlipa yule sawa na sisi. Yeye ndio mpaji, yeye ndiye anayeamua, na kwenye mkataba kama tulishakubaliana, hakuna kurudi nyuma. Haituhusu sisi kwamba amemlipa yule sawa na sisi au yule zaidi ya sisi. Tujitahidi katika swala letu la ubinadamu kuona pia kwanza kuleta ufalme wa Mungu uwe kati yetu, nikiwa na maana kwamba ukiona mwenzako kapewa kama wewe usichukie, ukiona mwenzako kapewa sawa na wewe usilalamike, kwa sababu sote tunastahili, sote tuna shida, sote tupo katika mahangaiko, sote tunatembea hapa duniani kama wahujaji. Kwa hiyo mpaji ni Mungu, kama amewampa yule mwingine kama alivyokupa wewe, unapaswa kuheshimu, unapaswa kulikubali hilo, kujua kwamba sote ni wafanyakazi katika shamba la Bwana na Mungu anaweza kumlipa yeyote jinsi anavyotaka. Ukarimu wake hauna mipaka na unaweza ukawa ni sawa kwa wote kulingana na matakwa yake. Kama nilivyosema, tukumbuke vizuri hata wakati Yesu Kristo anateswa na kufa msalabani, yule mnyang'anyi ambaye aliokolewa au aliokoka dakika za mwisho, kwa kusema tu Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako, na Yesu alimwambia leo hii utakuwa nami paradisoni au katika paradiso. Ikiwa na maana kwamba alikuwa amefanya uovu maisha yake yote, lakini sekunde ya mwisho kabisa ya maisha yake akayaokoa maisha yake kwa kumtambua Yesu Kristo. Kwa hiyo inawezekana wewe umemtambua Yesu Kristo kwa udogo wako, utapewa thawabu sawa na yule atakayemtambua Kristo wakati wa kifo, kabla ya kifo. Kwa hiyo Mungu ndo anayeamua, Mungu ndo anayepanga, kwa sababu yeye ni mkarimu na ni mkarimu kwa wote. Anatoa anatoa malipo sawa kwa wote. Haijali umeanza jana, juzi, umechelewa au umewahi, yeye kawaida anatoa kwa wote. Kwa hiyo yeyote anayekuwa amemkumbatia Mungu katika maisha yake toka utotoni, au yule anayemkumbatia Mungu dakika ya mwisho ya maisha yake, wote wanastahili kuingia mbinguni. Ufalme wa mbingu ndivyo ulivyo, wote tutakuwa pale. Haijali ulianza juzi, ulianza zamani, umeanza leo, umeanza kesho. Katika ufalme wa mbingu sote tutakuwa na nafasi. Cha msingi tu kwamba inapaswa kumkubali Mungu na kumpokea katika maisha yetu na kumuishi katika maisha yetu ya kila siku. Wokovu ni kwa wote, neema ni kwa wote, sio kwa wachache. Ni kwa wote ambao wanamcha Mungu, ama kwa kuchelewa ama kwa kuwahi, ama kila siku ama siku ya kifo. Inategemea ni kwa jinsi gani basi kila mmoja wetu anakuwa amejiandaa kulikubali hilo. Katika ufalme wa mbingu hakuna kubaguana. Ni neema ya Mungu inayotukaribisha katika ufalme wa milele, na hiyo ni kipimo sawa kwa wote. Nacho sharti inatakiwa tu kukubali kuingia katika mradi wa Mungu na kufanya kazi katika shamba la Mungu. Haijali kwa kuchelewa, haijali kwa kuwahi, lakini kufanya kazi katika shamba la Mungu. Anza leo kufanya kazi katika shamba la Mungu. Kama huna kazi, huna ajira, unazunguka zunguka bila kazi, Mungu anakuita leo akupe kazi, na kazi yenyewe ni ya kumtangaza yeye kati ya watu, kwa maisha yako, kwa maneno yako, kwa matendo yako, ili na wengine waweze kupata pia wokovu. Itakuwa ni neema za Mungu, baraka za Mungu ambazo zitakujia sawa tu na yule ambaye alianza zamani, kama wewe ambao unaanza leo au kesho, utakayeanza kesho kutwa, au ambaye hujaanza bado na wala hujafikiria kuanza, siku utakayoanza ujue kwamba Mungu atakulipa sawa tu na yule alianza kipindi cha nyuma. Utakuwa hujachelewa. Mungu anakuwa anatembea kila mara katika maisha yetu, na akituona tumekaa bila kazi anatupa hilo tuseme pendekezo la kazi katika shamba lake. Je, tunalikubali au tunalikataa kwa sababu yeye analipa wote sawa? Hata kama aliyefanya kazi sana na aliyefanya kazi kidogo, wote wanalipwa sawa. Yesu au Mungu anakulipa kulingana na nia na utayari wako, sio kwa ukubwa au kiasi cha kazi uliofanya, bali kwa utayari wako, kwa moyo wako kwenda na kufanya kazi ambayo amekupa au kazi ambayo anakuitia. Mungu akubariki sana katika ajira yako. Mungu akubariki sana katika zako za kila siku. Kubali yale malipo ya mshahara unayopata kulingana na mkataba uliokuwa nao. Usilalamike sana kwa sababu wengine wanapata kiasi kikubwa, wanapata kidogo. Labda subiria wakati wako wa kubadili mkataba, utaongeza mshahara na kadhalika, lakini usimtumie mwenzako kama kigezo cha wewe kuongeza kwa sababu fulani afanye kazi mimi nafanya zaidi, au fulani afanya kidogo mimi nafanya kingi. Hapana.
Mkataba wako ni wewe na Mungu. Kama unataka kuongezea mshahara, basi ongea naye, wasiliana naye, kubaliana naye, angakaeni chini, mwangalie upya mkataba, labda atakuongezea neema zaidi, labda atakuongezea baraka zaidi katika maisha yako. Lakini utakapoanza kujilinganisha na mwenzako, pale utakuwa unakosea, na Mungu atakwambia, je, mimi ambaye ni mwingi wa ukarimu sina haki ya kufanya nitakalo na yale ambayo ni yangu? Au sina haki ya kugawanya mali yangu nilionayo kama ninavyotaka? Sina haki ya kuwalipa kila mmoja kama ninavyotaka? Mimi ndio mwenye mali. Kwa tutambue hilo katika maisha yetu, na tutaishi kwa amani, tutaishi pia kwa utulivu, tutaishi pia kwa furaha, kwa kukubali kwamba sote ni wafanyakazi katika shamba la Bwana na Bwana anatulipa kama anavyotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Dinari zenu. Nitalipa yule wa kwanza, sawa na wa mwisho atakuwa ndiye wa kwanza. Mwenye shamba aliwaita wafanyakazi wake, wote mchukue dinari zenu. Nitalipa yule wa kwanza, sawa na wa mwisho